Kwa hiyo kwenye hii dunia kuna manabii wengi sana ambao wamepita, walifanya mambo makubwa, wakafanya mambo mengi sana, lakini bado pamoja kwamba walifanya hayo mambo bado haikuwapatia ile nafasi ya kuwa wao manabii wakuu. Kwa hiyo moja kwa moja kuna Yesu ambaye ndio nabii mkuu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanamuonyesha kwamba Yesu ni nabii mkuu. Jambo la kwanza, kuzungumziwa na mababa wa imani. Kwa hiyo unakuja kuona nabii pekee aliyezungumziwa na mababa wa imani ujio wake kwamba atakuja hapa duniani atafanya jambo moja mbili tatu. Alizungumziwa na Ibrahimu, akazungumziwa na Yakobo katika kitabu cha Mwanzo. Alafu jambo la pili, kuzungumziwa na manabii waliopita. Kwa hiyo Yesu alizungumziwa na manabii waliopita. Walizungumza kuhusu ujio wake atakapokuja hapa duniani, jinsi atakavyofanya kazi hapa duniani na mambo na majukumu ambayo atakuja kuyatenda hapa duniani. Kwa hiyo alizungumziwa na manabii. Hasa alimzungumzia Isaya, kazungumzia ujio wake, alizungumzia Yoeli na wale manabii wengi sana walimzungumzia ujio wa Yesu. Jambo la tatu, kuja sawasawa na alivyotabiriwa. Kwa hiyo moja kwa moja Yesu alikuja sawasawa na alivyotabiriwa, kama alivyotabiri Isaya akisema, tazama bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja bikira anachukua mimba bila kuwepo na mwanaume. Kwa hiyo moja kwa moja hilo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba Yesu alikuwa ni nabii mkuu, anatabiliwa na manabii ambao walikuwa ni wakubwa kwa kipindi hicho, lakini wanaonyesha kwamba Yesu ndio nabii mkuu. Namba 4, kujitabilia kifo chake mwenyewe na kufufuka. Kwa hiyo moja wapo ya manabii ambao walijitabilia vifo vyao wenyewe na wakafufuka alikuwa ni Yesu peke yake ambaye alijitabilia kifo chake na akafufuka. Wengine walikuwa wanajua siku za kufa na wakafa, hawakufufuka tena, lakini Yesu alifufuka. Eliya alinyakuliwa, alijua tu siku ya kunyakuliwa akanyakuliwa, lakini Yesu alijua kabisa anakufa na kufufuka. Thank you sana na Mungu awabariki.